Subhanallah, watafanya kila njia ili kutoa haya ya mwanamke na kutoa usafi wa moyo wake. Sasa hivi mwanamke wamemruhusu kuimba katika masteji, na Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza kuadhini na kukimu, kwa sababu Allah anataka ahifadhi haya yake na usafi wa moyo wake. Subhanallah, mwanamke wamemruhusu kuekti movie na filamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajamfanya kwamba iwe lazima kwake yeye kuhudhuria sala ya Ijumaa wala sala ya jamaa. Hii yote kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka ahifadhi haya yake na usafi wa moyo wake. Subhanallah, sasa hivi wamemfanya mwanamke ndiyo bingwa wa Olimpiki na mashindano, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza kukimbia Safa na Marwa juu ya kuhifadhi haya yake na usafi wa moyo wake. Subhanallah, sasa hivi wamemfanya mwanamke anatoka katika hafla tofauti tofauti na safari tofauti tofauti bila mahram yoyote, bila mtu ambaye atamhisia wivu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemuondoshia nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, nayo ni hija, endapo atakosekana mahram yake. Hii yote kwa sababu ya kuhifadhi usafi wa moyo wake na haya yake. Subhanallah, sasa hivi wamefanya mwanamke anaenda kufuatilia mipira, mechi tofauti tofauti, na anachanganyika na wanaume, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumlazimisha wala haikuwa lazima kwake yeye kutoka na kwenda kufanya jihadi kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote kwa ajili ya kuhifadhi haya yake na usafi wa moyo wake. Subhanallah, hum lam yuridu laha alhurriya bal aradu hurriyat alwusuli ilayha. Wao hawajafanya yote haya kwa kutaka uhuru wa mwanamke, bali wametaka uhuru wa kuweza kumfikia huyo mwanamke katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamuudhi. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Allahumma nas'aluka as-sitra wal 'afafa linisaina.